Namna kiongozi.
Vipi mtangazaji?
Ndiyo, naona wewe ndio mwakilishi wa ligi yetu hii na wewe ndio mpambanaji katika wa mapambano yote. Wewe ndio kiongozi wa ligi yetu uliokuwa umetuangalia wa Kulwa Cup na wewe ndio Kulwa Cup. Una changamoto gani ya ligi tangu lio umeanza mpaka sasa hivi?
Katika haya mashindano huwezi kuwa shujaa pasipokuwa na maadui. Najua kabisa mashindano ya msimu huu yako vizuri, na hiyo kamati ya maandalizi ambayo inaongozwa na George Hote, George Mlindo, John Otula, na nadhani maandalizi yameenda vizuri, hata uwiano wa uwanja, picha ya uwanja iko vizuri.
Ndio.
Hivyo napenda kuwashukuru sana mashabiki wote ambao wamekuwa wakijitokeza tokea tarehe 15 ya mwezi wa 6 mpaka leo hii tarehe 19. Hivyo hamna vurugu zozote, hamna mashtaka yote yaliyojitokeza kuhusiana na meza ambayo wao wanakuwa wamekaa na kupata kero mbalimbali za mchezo husika.
Sawa kiongozi, nimekusikia na nimekupata zaidi unavyokuwa unaongea na Radio Mlangwa na TV Mlangwa. Je, mechi ya leo ndio fainali, robo fainali ya tatu. Unaizungumziaje kwanza robo fainali ya kwanza, ya pili mpaka hii ya leo ya tatu?
Kwa kweli huu msimu ni wa kitofauti. Usimdharau mtu usiyemjua. Kuna vigogo tulikuwa tunatazamiwa wataweza kufuzu kama Makamwa, Njia Panda FC, wako wanajiita mtoto wa Mlimani City, wako Mamelodi Sundowns mpaka Mweusi. Hao wote ambao walikuwa wanapewa nafasi kubwa na mashabiki, lakini imeenda sivyo vivyo. Kwa hiyo nadhani watu wajipange mwakani, ligi itakuwa tamu. Hawa ambao wametolewa mapema basi wasikate tamaa, kikubwa tu wajipange mwakani, kwani hii Kulwa Cup ni mwendelezo mwaka hadi mwaka.
Sawa, tuna kiongozi, nimekusikia vya kukusikia, lakini mechi ya kesho na mechi ya nne kwenye robo fainali, tunajua Mkonze wanafanyaga fujo, na leo hizo pikipiki leo zilikuwa nyingi mno. Je, kesho pikipiki zitakuwa nje na ulinzi utakuwaje?
Kwa kweli kwenye swala la ulinzi tumeimarisha na tumewaambia kabisa vyombo vyetu vya usafiri au vyombo vya moto watu wapaki nje, kwa sababu mchezo naweza nikasema dabi kati ya wanamloa na wanamkonze Miganga FC.
Ndio.
Hawa Miganga wanapiga burudani tamu, wao waga wanakuja na kigoma chao cha Uruguay. Waga mimi kama mwandaaji nafurahia sana kuona kigoma cha Uruguay, lakini Mloa huko hakuna mtu atakayekaa. Ndio maana tumesema kesho pikipiki, magari yote yapaki nje, ili picha ya uwanja iwe nzuri, mashabiki waweze kuenjoy vizuri. Hivyo mchezo wa kesho kati ya Miganga FC dhidi ya Mloa Barabarani, mimi nawatakia maandalizi mema, na hivyo kesho tunaomba mashabiki tu wajitokee kwa dhati kuja kutuunga mkono, kwani mashindano ya Ndondo Cup, Kulwa Ndondo Cup yatakuwa ni endelevu mwaka hadi mwaka.
Sawa, tuna.